Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kumaliza mzozo wa vita. Hayo yamebainishwa na msemaji wa ofisi ya rais wa nchi Tina Salama, ambapo amesema Tshisekedi ataunda serikali hiyo kufanya mabadiliko katika uongozi wa muungano. Hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia mashambulio ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Kushikiliwa kwa maeneo makubwa ya Kongo Mashariki na madini yenye thamani na waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita vikubwa zaidi na kuamsha utabiri wa wazi kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wa upinzani wenye mgawanyiko kuwa utawala wake hautadumu. Tshisekedi alisema, "Lazima tuungane, tusimame pamoja kukabiliana na adui," alisema msemaji wa rais Tina Salama. Mmoja wa wapinzani nchini humo, Yves Diakiese, alikosoa jitihada za kuunda serikali ya umoja. "Tshisekedi anajali zaidi kuokoa mamlaka yake, wakati sisi tunajali zaidi kuokoa Kongo, jambo ambalo linaweza kufanikiwa chini yake au bila yeye," alisema Diakiese. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa habari nyingi nzuri za kitaifa, kimataifa na michezo. Asante.